Sheila na bosi wamefanya kosa kubwa sana. Imagine wameondoka chumbani kwa RK wakiwa wameacha ushahidi wa zile glasi za wine, na mbaya zaidi tena ile glasi ambayo Sheila aliishika iko pale na ile ambayo RK aliinywa na kupata maluweluwe ipo pale. Anyway, kwa uwepo wa glasi hizo na Sheila hayupo, tayari kunaibuka mambo mawili ambayo next episode yanaweza tokea. Jambo la kwanza, RK atapata wasiwasi sana. Kwa nini Sheila kaondoka na kaacha waini yake pale? Je, alipoona mimi nimelewa akaamua kuondoka kwa kuacha nilale niamke? Kwa tafsiri hii, RK ataamini kwamba Sheila hakuja kwa nia mbaya kwa kuwa hakujua yanayoendelea baada ya kulewa na kulala. Maana Yesu alilewa kalala, kwa hiyo hakujua Sheila alikuwa na mpango gani. Na kibaya ambacho mimi nakiona, ile waini ambayo Sheila hakuinywa ina vitu gani? Kwa sababu RK alipokunywa alipata usingizi. Tayari ni kama ishara ya kwamba ilikuwa na madawa ya kulevya, hatujui. Ila sijajua kama ni mara yake ya kwanza, kama jinsi ambavyo Sheila alimuuliza, je, RK ina maana hujawahi kunywa wine? Unaona eh? Ndio maana akasinzia mapema. So jambo la pili, wasiwasi mzito unaweza muingia RK na kuamini kwamba yeye sio mchawi na kuanza kumtilia mashaka Sheila. Ila zingatia lifuatalo. Sheila anaweza jiweka mtegoni ama kujinasua endapo majibu yake yatawiana na hiki ambacho tumepredict. Je, Sheila anaweza tumia nguvu zake kutambua yajayo au ana uchawi mdogo kiasi cha kushindwa kujua yapi atakayokuja? Tutafahamu mbele ya safari. Hivi itakuwaje kama RK akigundua kuwa vifungo vyake vya shati vilifunguliwa? Je, swali hilo likimfikia Sheila atajibuje? Au atasema niliona joto nikaamua nikufungua kidogo upate hewa kisha mimi nikaondoka? Well, tumeifunga review kwa prediction yetu ya kwanza hiyo. Sasa tuje kwenye prediction yetu ya pili. Vanessa amemsingizia RK kwamba ile mimba ni yake. Je, itakuwaje kama kakazaliwa katoto kanyoka, yani kanakofanana na nyoka? Maana ni nyoka ambaye alimuingilia kimwili siku ile ofisini. Yes, tuliona kabisa kwamba nyoka ndiye aliyeweza kumuingilia kimwili Vanessa. Au tunarudi kukumbuka kwamba kuna ule wimbo wa Bahati Bukuku uitwao maamuzi ya leo matokeo ya kesho. Umeona eh? Halafu tumboni mwa Vanessa kuna Sinduna ambaye ni nyoka. Japo kwa akili ya kawaida unawezaje kumuingilia mtu kimwili akiwa amechoka na asistuke wala kujijua punde akiamka? Kumbuka RK usiku ule alistuka sana na usiku huo ulikuwa ni usiku wa ndoto mbaya. Je, asingegundua kuwa Vanessa kamfaidi? Haya. Swali hili linamkosesha majibu sana ama majibu sahihi RK, hivyo anaweza acha kumpenda Sheila akahamisha pendo lake kwa Vanessa na hatimaye bosi mchawi mwenzake Sheila wakashindwa kufanikisha kazi yao. Prediction ya tatu, RK bado haamini kuwa bosi wake ndiye mchawi mpaka sasa, na kama jinsi ambavyo kazungumza na mama yake kwa njia ya simu, ni sahihi ya kuwa apewa njia ya kwamba ili kuweza kujinasua na hayo matatizo ama kuto kujiingiza ndani zaidi ya matatizo, basi lazima ahakikishe kwamba anarudisha mali yoyote ambayo aliipata kutoka ofisini pale. Je, hili nalo vipi? RK atarudisha hizo mali ama patashika nguo kuchanika? Anyway, karibu Kibox Media, mahali pekee ambapo tunapata wasaa wa kupata prediction review za series mbalimbali. Naitwa Timothy Fimbo and kwenye video hii nitakuelekeza kuhusu prediction ama bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya 13. Ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia mzuri wa kuifuatilia series hii kwenye account ya Chinga Media mjini YouTube ili kujua kipi kinaendelea, na kwa kufanya hivyo utasaidika kuelewa review hii ipoje. Ila kama hujaangalia series hii kwa mara ya kwanza na ukafika hapa, utaona kama vile ni kama ngedere wanacheza kombolela juu ya bati, hivyo ni vyema kuifuatilia kwenye akaunti hiyo ya Chinga Media. Bila kusahau nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kwenye episode hii nitayapa kipaumbele mwishoni kukueleza zaidi. Muda ni mali, chapchapo, vuta pumzi kisha twende sambamba. Prediction ya 4, sijui ni kitu gani ambacho kitamkuta Sheila Huko, maana tayari ameshavurunda, mambo yako vuru vuru, na kwa kuwa amesema anataka kidogo tu, basi bosi anaweza msaidia kumpa kidogo tu kama jinsi ambavyo alikuwa anataka ili kutimiza ile kusudi la Sheila, na kama haikuwa hivyo basi atafokewa kwa kiasi ambacho kuna mawili, aidha kusimamishwa kazi, amini kazi yake ya kumfuatilia RK, au kupewa onyo lenye mbinu mpya za kumpata RK. Okay, tutupe bashiri zetu mbali na sasa tujiongee kwenye mambo ambayo nimeyapenda kama jinsi ambavyo nimekuelekeza awali kwamba nitakujuza hapa. Nimependa jinsi ambavyo Sheila alikuwa anajitetea kwa bosi kwamba amwache afanye kidogo tu. Binafsi nimecheka sana, sijajua wewe kama hujatabasamu juu ya hapo. Usije ukaniuliza kwa nini, kwa sababu ni haki yake. Mbona bosi yeye nitakuelekeza mbele safari, okay? Sijapenda afuatayo. Cha kwanza, kitendo cha Vanessa kumdanganya RK kuwa ana mimba yake. Da, I say nimeona si vyema, na kibaya zaidi amesema kwamba mimba hiyo aliipata baada ya kumwingilia kimwili bila hiari, jambo ambalo sijavutiwa nalo kabisa yani. Although sijapenda bosi mchawi kumkatisha utamu wake mwenzake. Sasa hapa nataka nikwambie kidogo kwamba sio ukasema bwana Timothy kuna kitu gani? Mbona kama vile naye ana nini na nini? Hapana. Sina nia mbaya, ni kwamba sijapenda kuona kama vile bosi anamnyima haki Sheila, kwa sababu mbona yeye alifaidi kwa Vanessa kama nilivyokuambia mwanzo. Hili jambo by the way sio zuri, japo mwanzo nilipenda, lakini kwa sasa hapana. Sijatamani kabisa kuona hii haki inakoseshwa. Kama ni haki za kibinadamu basi hata hili pia ni haki, japokuwa bado hatujaona harusi kati ya hawa watu wawili. Finally, naomba niambie kipi ambacho hujapenda kwa hii episode ya 12 na yapi umependa, bila kusahau niambie hapo chini yapi ulifikiri yanakuja kutokea kwenye next episode. Uwanja wa comments upo wazi, kazi kwako kubwabwaja, tujue ili tuwe pamoja kama wanafamilia wa Kibox Media. Karibu sana, see you until the next time nitakapokuja hapa kujuza mengi zaidi ambayo yanahusiana na review nyingine kama si hii basi inayofuata. Bye bye.